Ambapo utatua mizigo yetu yote. Tusaidie Bwana kuwa hapo hadi utakaporudi. Sasa tunapoelekea katika ibada ya jioni ya leo, Mungu wa mbinguni, neno lako ni takatifu. Msaidie mtumwa wako kupitia Roho Mtakatifu aliwasilishe kwetu kama ulivyokusudia, na tupe masikio ya kusikia, na Roho Mtakatifu awe katikati ya ibada ya leo mwanzo hadi mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Basi Bwana tubariki tunapoketi miguuni pa Kristo kwa ajili ya kusikiliza neno lake jioni ya leo tena. Praising team, wimbo kwa ajili ya wahudumu kuja hapa.
Tutaimba Mtazame Mwokozi kuwakaribisha wahudumu tuweze kuimba wote.
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Moyoni, moyoni, ingia moyoni Yesu, njoo leo, siku zote, ingia moyoni Bwana. Moyoni, moyoni, angaza moyoni Yesu, na leo siku zote, angaza moyoni Bwana.
Tusimame wote na wimbo namba 12, tusimame wote.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho.
Tunakushukuru tena Bwana Mwenyezi,
We thank you once again, Lord Almighty.
na tunajua hakika ungependa kutubariki.
We know for sure that you love to bless us.
Nasi Bwana tunafungua roho zetu
Lord, we open our hearts
ili mibaraka iweze kuingia ndani yetu.
so that your blessings may flow in us.
Kuwa nasi kwa wakati ambao umebaki jioni ya leo,
Be with us for the remaining time tonight.
na utubariki sote katika jina la Yesu tumeomba.
And bless us all. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Fungu letu elekezi katika ibada yetu jioni hii ya leo
Our main verse in this main service tonight
inatoka katika kitabu cha Mwanzo 7 na lile fungu la 16.
comes from the book of Genesis chapter 7, verse number 16.
Neno la Bwana linasema,
The word of the Lord says,
na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia.
And they that went in, went in male and female, of all flesh, as God commanded him, and the Lord shut him in.
Bwana alibariki neno lake katika Kristo Yesu. Amen.
May God bless the reading of his word in Jesus' name. Amen.
Tusimame wote tuimbe wimbo mkuu kwa kuwakaribisha wahudumu, Piga Panda ya Makelele. Wimbo namba 161.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Basi kwa kicho na unyenyekevu tukidumu kusimama,
As we remain standing reverently,
tuinamishe vichwa tuombe.
let's bow our heads as we pray.
Baba Mungu Mwenyezi,
Father, God Almighty, God with all honor,
Mungu mwenye enzi, muumba mbingu na nchi,
the creator of the heavens and of the earth,
Mungu wa milele, mtakatifu sana,
eternal God, the most holy one,
jina lako takatifu litukuzwe, jina lako takatifu lihimidiwe.
may your holy name be praised, may your holy name be lifted high.
Tunakutukuza, tunakusifu, tunakuabudu na tunainua jina lako juu,
We praise you, we honor you, and we lift up your name tonight.
kwa maana ni wewe pekee unayestahili sifa, heshima na kuabudiwa.
Because it's you alone worthy of praises, honor, and worthy of our worship.
Asante kwa wema wako na fadhili zako maishani mwetu.
Thank you for your goodness and everything that you do in our lives.
Asante kwa ulinzi wako ambao umetupatia katika muda wa toka kambi lililopita mpaka katika kambi hili.
Thank you for sustaining us from the previous camp all the way to this camp meeting this year.
Asante kwa sabato hii ya leo ambao umenena nasi toka asubuhi mpaka wakati huu wa jioni.
Thank you for this wonderful Sabbath that you spoke with us from morning till this moment.
Mioyo yetu imenyenyekezwa kwa neno lako ambalo limetamkwa katika madhabahu haya.
Our hearts have been humbled by your spoken word from this particular pulpit.
Tunakuja tena katika saa hii ya jioni tukikuomba na kukusihi Mungu Mwenyezi.
We come once again in these evening hours asking and beseeching you, God Almighty,
Tukikuomba e Baba, njoo utamalaki mahali hapa na unene nasi tena katika wakati huu.
asking that, oh Father, come talk to us once again because we are ready to listen.
Asante kwa maana wewe ni mwaminifu na kweli.
Thank you because you are true and faithful.
Ahadi zako ni kamilifu.
Your promises are complete.
Asante kwa maana uko pamoja nasi.
Thank you because you are with us.
Katika wakati huu tunamwombea Pastor Munene Mwangi kwa namna ya pekee tena.
In this particular moment, in a special way, we pray for your manservant, Pastor Munene Mwangi.
Mpatie lile neno la wakati huu tena kwa nguvu na uweza kutoka mbinguni.
Give him the word suitable for a time such as this.
Nasi andaa mioyo yetu na roho zetu ili tukaisikia neno lile na likafanye badiliko la kweli katika mioyo yetu.
And Lord, we pray that you prepare our hearts so that the spoken word may be a reason for our heart's transformation.
Asante kwa maana unatupenda na unatujali.
Thank you because you love us and you care about us.
Kafanye yote kwa utukufu wa jina lako,
We will do all these for the glory of your name.
kwani tumeomba na kuamini katika Kristo Yesu. Amen.
For we have prayed believing in Jesus Christ. Amen.
Bwana sikia maombi yetu, utege sikio, tupe amani.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kambi, Bwana asifiwe. Hebu punga mkono.
Camp wave, praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi umefika ule wakati mzuri,
Now that beautiful moment has come,
kipindi kizuri
a special moment
ambapo tutakuwa na wakati mzuri kabisa wa kuweza kusikiliza neno la Mungu.
whereby we shall have a wonderful moment to listen to the word of God.
Na hebu tuangalie haya maneno yaliyoko hapa mbele yetu hapa.
Shall we have a look at the words written in front here?
Mimi nitasema nitakwenda, na wewe utasema nikimsubiri Yesu. Na mimi nikisema nikimsubiri Yesu, wewe utasema utafanya nini? Nitakwenda. Haya, kuna Kiingereza chake?
My turn will come.
Okay. Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Now we English speakers, we shall go like this. When I say, I will go, you respond, waiting for Jesus. When I say, waiting for Jesus, you respond. Let's try now, my English people. I will go. Waiting for Jesus. Amen.
Hiyo imependeza sana.
Amen.
Basi bila kupoteza muda,
Now, without wasting any moment,
nichukue fursa hii kuwatambulisha wale ambao wanahudumu mbele yenu.
let me take this time to introduce those who are serving in our midst.
Aliyetusomea fungu kuu la jioni ya leo pamoja na kutuletea ombi
The main verse and the pastoral prayer tonight
ni mzee wa kanisa, Mzee Joshua Mtae,
was brought to us by our church elder, Elder Joshua Mtae.
ambaye ana tafsiri pembeni yangu hapa ni Mzee Adam Nyando.
Nyando is the translator.
Mimi ninaitwa Christopher Kadio ambaye ni mwenyekiti katika kipindi hichi cha jioni.
The presider of the hour is our very own elder, Elder Christopher Kadio.
Kabla mhubiri hajahubiri hapa mbele,
Before the speaker of the hour comes to the podium,
niwakaribishe kwaya ambayo itamsifu Mungu,
I'll welcome the choir that's going to praise God.
Magomeni Adventist Chorale.
This is Magomeni Adventist Chorale.
Wanapokuja hapa,
As they come here,
wakimaliza kuimba kumsifu Mungu,
when they are done praising God,
ambaye atafuata kusimama hapa
the one that shall follow to stand here will be our main speaker, Pastor Munene Mwangi,
ni mhubiri wetu mkuu, Mchungaji Munene Mwangi, ambaye amesafiri mwendo mrefu
who has traveled a long way
kwa ajili ya kuja hapa na kutuletea neno la Mungu.
to come to this place and to bring to us the word of God.
Wangapi wanamkaribisha Mchungaji Munene Mwangi?
How many welcome Pastor Munene Mwangi?
Basi mara kwaya itakapomaliza, Pastor Munene Mwangi karibu sana,
Soon after the choir is done, Pastor Mwangi, you are warmly welcome.
na Bwana awabariki.
May God bless you all.
Milele amefufuka. Si mimi tena yule wa kale, yameshazikwa, sasa ni huru, hata kifo hakina nguvu tena. Najua Yesu amefufuka, siabudu Mungu mfu, imani haijafa, yu hai nami ni hai toka kaburini. Ushindi upo kudai kila siku, kila saa. Amka uishi milele, amefufuka. Wote tu huru, kaburi sasa liko wazi. Siabudu Mungu mfu, imani haijafa, yu hai nami ni hai toka kaburini. Amka uishi milele, amefufuka. Ushindi upo kudai kila siku, kila saa. Amka uishi milele, amefufuka.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Masaa ya asubuhi
In the morning hours
au huduma ya asubuhi
or in the morning service,
tutakuwa tunajibu swali.
we shall be answering a question.
Nitakwenda vipi?
How shall I go?
Nitakwenda wapi?
Where shall I go?
Na jioni tutakuwa tunajibu swali, kwa nini niende?
And in the evening, we will be answering a question. Why should I go?
Why should I go?
Kwa nini niende?
What is that motivating factor
Ni jambo gani la hamasa
that will be making me to go?
litakalofanya niende?
Ni nini hii ambayo itanifanya sasa siku za mwisho
What is it that will make me in the last days
niweze kuongeza bidii ndiyo niende?
that I add more effort for me to go?
Na kwa hivyo tutakuwa tunaangalia
And therefore we shall be having a look at
jinsi ya kujiandaa
on how to get ready
because of the probation ahead.
kwa sababu ya rehema iliyo mbele.
Crisis, samahani, kwa sababu ya crisis ahead.
Ile kwa sababu ya zahama iliyo mbele.
Kwa sababu kuna Zahama ambazo zinakuja.
Because there are crises that are coming.
Kuna shida ambayo inakuja.
There are problems that are ahead of us.
And if we are not careful, we'll be caught unaware.
Na kama hatuko makini, tutakutwa hatuko na ufahamu.
Kwa hivyo jioni tutaweza kuangalia kuhusu mlango wa rehema.
Therefore, in the evening hours, we shall be having a look on the probation period.
Na pia tutaangalia kufungwa kwa mlango wa rehema.
And also we shall have a look at on the closing of the probation.
Na ni mambo gani ambayo lazima tutende
And what are the things that we are supposed to do
kabla ya mlango wa rehema kufungwa?
before the end of probation time?
Ni mambo gani yatakayotokea kati ya mlango wa rehema kufungwa,
What are the things that are going to happen before closing of the probation time?
between the close na kurudi kwa Yesu? Ni mambo gani ambayo yatakayofanyika katikati baada ya mlango kufungwa na kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili?
What are the things that will happen after the probation time and before the returning of Jesus?
Na Mungu akitujalia, siku ya Ijumaa jioni
And by the grace of God, in the Friday evening,
tutaweza kumwangalia Yesu akirejea tena, ndiyo miaka 1000 ianze,
we shall look at Jesus coming back again. That will be 1,000 years.
na kurudi kwa Yerusalemu hapa duniani.
And also the return of Jerusalem here on earth.
Haya ndiyo mambo ambayo yatakayonifanya kweli nione kuna umuhimu wangu kuenenda.
These are the things that will make me, there is a need for me to go.
Because Yesu hakwambii tu uende,
Kwa sababu Jesus doesn't just tell you to go.
anakwambia kuna sababu yako kwenda.
He tells you there is a reason for you to go.
Na ni lazima tuangalie jinsi ulimwengu wa kiunabii unavyosema,
And it's a must that we have a look on how the prophetic world says.
kwa sababu ulimwengu unaisha.
Because the world comes to the end.
Isaya 24
Isaiah 24, verse 19 and 20.
fungu la 19 na 20 anasema ya kwamba dunia kuvunjika imevunjika sana,
He says, the world is completely broken.
dunia kupasuka imepasuka sana,
The world is completely split apart.
na dunia inalewalewa,
And the world is in shambles.
na dunia inawayawaya, it is staggering, na mzigo wa dhambi yake umeilemea,
The world is staggering. It is overburdened by the burden of its sin.
na itaanguka na wala haitainuka tena.
And it will surely fall. And it shall never rise again.
Mtu wa Mungu ambaye ataangalia kwa macho ya kiunabii atajua hakika dunia imelemewa na mzigo wa dhambi yake, na itaanguka na itazama, na kuna watu wataanguka na dunia, na kuna watu watazama na dunia.
A person, a man of God, that will look by his prophetic eyes, they will know for sure that the world is overburdened by its own sin. And it will fall. It will sink. There are people that will fall with the world. And there are people that will sink with the world.
Ndiyo Yesu anasema, enenda, enda ukawaonye, nenda ukawajulishe watu wangu, nenda uwaambie kuhusu ujumbe wa malaika wa kwanza
That's where Jesus says, go. Go and warn them. Go and tell my people. Go tell them about the message of the first angel and the second angel and the third angel and of Revelation chapter 18.
na wa pili na wa tatu na wa Ufunuo 18, ambaye anayesema tokeni kwake enyi watu wangu.
The one who says, come out of here, all my people.
Hawa hawatatoka kama hautaenda.
Those that will not come out, I will not go.
Kwa hivyo lazima nitakwenda niokoe wale watakaozama na dunia.
Therefore, it's a must that I go. That's those that will sink with the world, like the Israelites.
Kama wana wa Israeli, kama hawangetoka Misri na kama hawangeenda Jeriko,
If they could not come out of Egypt, if they could not go to Jericho,
Rahabu hangeokolewa.
Rahab could not be saved.
Kama hatutatoka na kama hatutaenda, Rahab hataokolewa.
If we are not going to move, and if we are not going to go, Rahab will not be saved.
Kuna Rahabu anayekusubiri,
There is a Rahab somewhere waiting for you.
na wakati unapotaka kwenda, dunia inakuuliza, hizi raha zote unaziachia nani?
And when you want to go, the world asks you, all these lay pleasures, whom do you live with?
Mbona unaishi kwa dhiki na shida?
How you live in trouble, my friend.
Na wewe unawaambia, lazima nitakwenda, lazima niondoke, kwa sababu kuna mmoja anayestahili kuokolewa.
And you tell them, it's a must that I go. I have to leave because there is one worthy of redemption.
Naona wengine wanajiuliza swali kwa vichwa vyao sasa, mbona mchungaji haujatuuliza maswali?
Some people are asking questions in their heads now. Pastor, why you've not asked us questions?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maswali mawili jioni ya leo.
Now, two questions tonight.
Swali la kwanza ni nani aliyefunga mlango wa safina?
The first one, Who closed the door of the ark?
A.
A.
Mungu.
God.
B.
B.
Nuhu.
Noah.
C.
C.
Ulijifunga.
It closed itself.
Wangapi wanasema ni A?
Who says it's A?
Wangapi wanasema ni B?
Who says it's B?
C.
C.
Ah, basi Bwana asifiwe.
Oh, then praise the Lord.
Hiyo ndiyo tumesomewa kwa fungu.
That's what was read in the verse.
Mungu akafunga.
God closed the door.
Swali la pili.
The second question.
Ni sura gani mbili kwa Biblia
What are the two chapters in the Bible
ambazo ziko similar
which are similar, zinafanana
kwa maneno?
by words?
Two chapters in the Bible that are very similar.
Sura mbili kwenye Biblia ambazo zinafanana kabisa.
Mkono juu.
Put up your hands.
5, 4, 3, 2, 1. Hamujasikia kitu kama hiyo?
You've not heard something like that.
Haya, sura mbili ambazo zinafanana kwa Biblia.
Two chapters that are the same, similar in the Bible.
Similar. Yeah. Ni Wafalme wa Pili 19.
Second Kings 19
That is Second Kings chapter 19. Na Isaya 37.
and Isaiah chapter 37.
Yes, those two chapters are similar.
Hizo sura mbili zinafanana.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haya basi tuendelee tusiendelee?
Should we go ahead?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 7 fungu la 16
The word of the Lord says that in the book of Genesis 7:16,
ya kwamba Mungu akaufunga mlango wa safina.
that God closed the door of the ark.
Mungu hakumwachia Nuhu aufunge mlango wa rehema, I mean wa safina.
God did not let Noah close the door of the ark.
Na ndo sababu Mungu hatamwacha mchungaji afunge mlango wa wokovu
And the reason is that God would not let the pastor close the door of salvation, or the elders,
au wazee wa kanisa au baraza la kanisa.
or the church board.
Mtu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye atakayefunga mlango.
God himself is the one that will close the door.
Na Mungu akifunga mlango, hakuna mtu atakayefungia ndani au kufungia nje.
And when God closes the door, no one shall be locked in or locked out.
Biblia ilisema naye Mungu akaufunga mlango.
The Bible said, and God closed the door.
He shut the door.
Aliufunga mlango.
Na haisemi ya kwamba kuna watu walifungia ndani
And it doesn't say that there are those that were shut in or those that were shut out.
au walifungia nje. Lakini uamuzi wako ndio utakaoelezea mahali utakapokuwa.
But your decision is what will tell the side that you will belong.
Mlango utakapofungwa, kama utakuwa upande wa nje,
When the door is shut, if you will be in the side of outside, you'll be shut outside.
utafungiwa nje. Kama utakuwa upande wa ndani,
If you'll be in the side of the inside, you'll be shut inside.
utafungiwa ndani. Siye Mungu atakaye kufungia ndani au nje.
God won't shut you in or out.
Wewe ndiwe utakayeamua unataka mlango ufungwe ukiwa upande gani.
You will decide when the door shuts, which side will you belong.
Kitabu ni Mathayo 25, ukianza fungu la kwanza hadi la 13, anaelezea kuhusu wanawali 10.
Matthew chapter 25, from verse 1 through 13. He speaks about the 10 virgins.
Wao waliondoka, wanaenda kwa harusi, wanaenda kukutana na bwana harusi.
They left. They are going to the wedding. They are going to see the bridegroom in the evening hours.
Masaa ya jioni. Unajua wakati ule harusi zilikuwa zinafanywa jioni for some reason, na ni sawa, lakini wakati mwingine ni hatari.
You know, in those times, the weddings were done in the evening. Kwa sababu fulani fulani. And it's okay. But sometimes it's dangerous.
Ukimuuliza Yakobo atakwambia ni hatari.
When you ask Jacob, he will tell you it's dangerous.
Hiyo ya harusi ya jioni jioni unaweza jikuta asubuhi na Lea.
The wedding that are done in the evening, you might find in the morning you are with Leah.
Na ulifikiri umepata Rachel.
And you thought you found Rachel.
Zinaitwa harusi za jioni jioni.
They are called the weddings of the evening time.
Na ubaya ni kwamba
The problem is that
ukigundua huyu ni Lea na urudi kwa Laban, Laban atakuambia utakaa na Lea.
when you realize this is Leah and you go back to Laban, Laban will simply tell you, You will stay with Leah
Kwa sababu goods once sold
because bidhaa ikishauzwa, it never gets back.
hairudi. Hairudi. Kwanza utaulizwa, ulipata bidhaa?
Then you will be asked, did you find a commodity?
Ndio.
You say yes.
Ulifungua?
Did you open it?
Ulifungua baba?
Did you open it? Yes.
Ulifungua?
Did you open?
Bas, afadhali ungekuwa umefungua.
At least if you didn't open the commodity.
Lakini kwa sababu ulifungua, sasa hakuna dawa lingine.
But once you unpacked it, now there is no any other good.
Na utauliza swali.
And you will ask a question.
Sasa utangoja Rachel muda gani?
For how long will you wait for Rachel?
Miaka 7 ukiwa na Lea.
7 years. While you are with Leah.
Yaani hakuna kitu mbaya kama kukaa na Lea ambaye hupendi.
There is nothing as bad as staying with Leah whom you don't love.
Lakini utakaa na yeye.
But you will stay with her.
Inaitwa harusi ya jioni jioni.
That's called the evening wedding.
Unaweza enda hapo na Lea.
You may go with Leah.
Lakini Mungu ni nani?
But who is God?
Huyu Lea ndiye alizaa viongozi.
Leah is the one who gave birth to leaders.
Unasikianga ukoo wa Juda.
You hear the clan of Judah.
Wa Yuda.
Judah.
Ni Lea alizaa Yuda.
Leah gave birth to Judah.
Ni Lea alizaa Simeon.
Leah gave birth to Simeon.
Ni Lea alizaa mapastors.
Leah gave birth to pastors,
Wachungaji wanaitangwa Levites, Levi, Lawi.
Levites.
Lawi alizaliwa na Lea.
So he was born by Leah.
Lea ndiye mama ya wazee wa kanisa na wachungaji.
Leah is the mother of the elders and the pastors.
Lea ndiye alizaa hawa.
Leah is the one who gave birth.
Na Rachel alipata mwisho huko
And Rachel found babies there later on.
Yusufu na nani?
Joseph and who?
Na Benjamin.
And Benjamin.
Lakini pia Rachel alipata governor
But also Rachel found a governor of Egypt.
wa Misri. Kijana msafi sana.
A very good boy.
Shutting of the door.
Kufungwa kwa mlango.
Wale wanawali 10 walienda masaa ya jioni.
The 10 virgins went in the evening hours.
Wote walikuwa na uniform.
They were all dressed in uniforms.
Walikuwa sawa.
They were okay.
Hakuna ungesema ya kwamba huyu ni mjinga, huyu ni mwerevu.
You couldn't tell this is wise, this is a fool.
Wote waliimba wimbo piga panda na ya makelele.
They all sang, lift up the trumpets.
Wote walikuwa tayari.
They were all ready.
Wanaelekea kumkuta bwana harusi.
They are going to meet the bridegroom.
Wamebeba taa zao.
They are carrying their lamps with them.
Wamefika mahala pale.
They have come to that particular place, waiting for the bridegroom.
Wamemngojea bwana harusi. Neno la Mungu linasema, na bwana harusi alipokawia,
The word of the Lord says, and when the bridegroom delayed, alipokawia,
when he delayed. Hii inamaanisha ya kwamba Yesu mwenyewe atakawia.
that means Jesus himself will delay.
Na neno linasema anakawia kwa sababu hapendi kifo cha mwenye dhambi.
And the word says he delays because he doesn't like the death of a sinner.
Kwa hivyo his delay is because of somebody
Therefore, kuchelewa kwake ni kwa sababu ya mtu fulani
ambaye hajajipeana bado kwa Mungu.
who has not yet surrendered to God.
Lakini bwana harusi alipokawia,
But when the bridegroom was delayed,
wakasinzia.
they slumbered.
Wakasinzia wote, waerevu na wajinga, wote walisinzia.
They slumbered. All of them. The wise ones and the fools, they all slept.
Tena wakalala.
And they slept.
Usiku wa manane makelele yakasikika, bwana harusi amekuja.
In the midnight, the noises were heard. The bridegroom has come.
Ndio wakaamka.
That's where they woke up.
Wa mataa pia yao ilikuwa imezima.
Their lamps also had went down.
Hapa ndipo tofauti ya wale wanawali inapatikana.
That's where the difference is found of the virgins.
Maana watano walikuwa na mafuta,
Because 5 had oil.
that extra oil.
Yale mafuta ya ziada.
That extra oil defines the wise and those that are waiting wisely.
Yale mafuta yanawaelezea wale wenye hekima waliokuwa wanangoja.
Wanaomgoja Yesu kwa hekima.
Those that wait for Jesus wisely.
Do you have extra oil?
Je, una mafuta ya ziada?
Wale wajinga hawakuwa wamebeba.
The fools did not carry any.
Huzuni yangu ni kwamba walikuwa 50-50.
My sadness is they were hamsini kwa hamsini.
Watano, watano. 50%. That is so dangerous.
5 by 5. Hatari.
Ya kwamba kanisa ya watu 200,
The church of 200 people,
100 ni werevu,
100 are wise, 100 are fools.
100 ni wajinga. Kama ni 2,000, nusu werevu,
If it is 2,000, half wise, half fools.
nusu ni wajinga. Yaani anasema hata hapa vile tumekaa.
Is even here the way we are seated.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hauwezi ukapambanua, hauwezi ukatofautisha, hauwezi ukajua nani mwerevu, nani mjinga.
But you may not tell who is wise, who is the fool.
But what you are carrying,
Lakini kile ulichobeba, yale mafuta ya ziada,
that oil, extra oil, ndiyo inaonyesha wewe ni mwerevu.
is what tells you are wise.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu utafika wakati wa mwisho
Because the time will come, the end time,
na kipaza sauti kitasikika
and the loudspeaker will be heard.
ikisema, this is the last lap.
Ikisema hii ndio
Hii ndiyo ya mwisho sasa, raundi ya mwisho.
raundi ya mwisho.
Na wakati wanakimbia hata marathon, wakikimbia uwanjani na wasikie ndiyo ya mwisho, ndio wale waliweka nguvu wanaongeza ili waweze kumaliza.
And as they run, as they run to the stadium, and they hear it's the final call, those that had energy, they work more for them to finish the race.
Kama hauna extra oil, hautaweza kukimbia.
If you don't have mafuta ya ziada, you will not make it, you will not run.
Waliomba wenzao, wakawambia tupatieni mafuta, but it could not.
They asked from their colleagues. They said, give us some oil. Lakini isingewezekana.
It could not work.
Isingewezekana.
Wakaambiwa nendeni kwa wauzaji mkanunue.
They are told, go to the vendors and find oil.
Why? Because salvation is not transferable.
Hiyo ni kwa sababu wokovu hauhamishiki.
It cannot be transferred from your husband to your wife or from wife to the husband or children to parents also.
Hauwezi kuhamishwa toka kwa mume kwenda kwa mke, kwa mke kwa watoto, au kwa mume kwenda kwa watoto.
It's what you have.
Ni kile ulicho nacho.
And the foolish left.
Na wale wajinga wakaondoka.
When they left,
Na walipoondoka,
the bridegroom entered.
bwana wa harusi akaingia.
When he entered, the door was closed.
Alipoingia, mlango ukafungwa.
Mlango ukafungwa.
The door was closed.
Kukawa kuna watu ndani na wale wako nje.
There were people inside and those that were outside.
When they returned, wakabisha mlango, they were too late.
Waliporudi, they knocked at the door. Walikuwa wamechelewa.
Because once that door is closed,
Kwa sababu mlango unapokuwa umefungwa,
it will not reopen.
hautafunguliwa tena.
Haiwe umefungwa.
It is closed.
The probation door.
Mlango wa rehema.
Hiki ni kipindi ambacho Mungu ametupatia
This time that God has given to us.
na anatuzungumzia kabla ya huo mlango kufungwa.
And he talks to us before this door is closed.
Mungu anasema mlango utafungwa.
God says the door will be shut.
Mlango utafungwa.
The door will be shut.
Lakini kabla ya huo mlango kufungwa, kuna huu ujumbe.
But before this door is shut, there is this message.
Anasema kuna ujumbe unafaa kuuelewa.
He says there is a message that we're supposed to understand.
Na kuna kujiandaa unafaa ujiandae wewe mwenyewe.
And there are preparations you are supposed to make, you yourself, because the door will be shut.
Kwa sababu mlango utafungwa. Wakati Nuhu alipomaliza kujenga safina,
When Noah was done building the ark,
akaambiwa aingie yeye na mke wake na watoto wao.
he was told that he should enter himself and his spouse and their children.
Wakiwa ndani, Mungu aliacha huo mlango wazi
While they were inside, God left the door open
ili ufanye uamuzi.
so that you may make a decision.
Kama uko ndani na unataka kutoka,
If you are inside and you want to go out, unakaribishwa.
you are welcome. Kama uko nje na unataka kuingia, you are welcome.
If you are outside, you want to enter, unakaribishwa.
Siku ya kwanza mlango ulikuwa wazi.
The first day, the door was open.
Nuhu yuko ndani na nyumba yake na wanyama, watu wengine wako nje.
Noah is inside and his house and the animals. Some people are outside.
Hata walikuwa wanakuja pale kwa mlango wa safina, nao wanamuuliza Nuhu kama kweli ulisikia sauti ya Mungu.
Even coming at the door of the ark. And they asked Noah, did you really hear the voice of God?
Na Nuhu ako ndani, na wanaambia Nuhu hakuna dalili ya mvua.
And Noah is inside. Says, Noah, there is no sign of any rain.
Siku ya pili na ya tatu na ya Tano na ya sita.
The second day, the third, and the fifth and the seventh.
Everything looks the same.
Mambo yote yalionekana kuwa kawaida.
And the difference is the same.
Na tofauti tu ni ile ile.
The difference is the same.
Tofauti ni ile ile.
Maisha ni yale yale.
But the life is the same.
Kipindi ambacho hiki tuko nacho, kabla ya mlango wa rehema kufungwa,
The moment that we are in, before the door of probation is closed,
everything is the same.
mambo yote yanafanana tu.
Hakuna tofauti.
There is no difference.
Mambo yaliyofanyika ndiyo yanafanyika.
Things that were done, the things that are done.
Mambo yanachafuka, tunaendelea.
Things are rotten, we continue.
Vita vinazidi, tunaendelea na maisha.
Walls advance, but we progress.
Uchumi unaharibika, tunaendelea na maisha.
The economies fall down, but we proceed with life.
Vita vinakuwa, tunaendelea na maisha.
Wars happen, we continue.
Ebola inakuja inapita, tunaendelea na maisha.
Ebola comes, it passes, we continue.
COVID comes na tunaendelea na maisha.
COVID inakuja and we proceed.
Watu wanaoa na kuolewa, tunaendelea na maisha.
People get married, life continues.
Hata wengine wana divorce, tunaendelea tu.
Some wanapeana talaka, life continues.
It's the same.
Ni vile vile tu.
The difference is the same.
Tofauti ni ile ile.
And because the difference is the same, that is why we don't have the motivation
Na kwa sababu tofauti ni ile ile, hiyo ndio sababu hatuna hamasa ya kwenda.
to go. That is why unasikia pastor akisimama hapa anaambia watu abona msemi amen na nyimbo mnasema amen. Hakuna hiyo kitu.
That's why the pastor stands here and asks you, why you don't say amen?
Haiji.
People are silent.
Hiyo amen pastor utaitafuta.
You will look for that amen, pastor. You will search for it.
Na Waadventista, mimi napenda Waadventista sana.
I love Adventists.
Waadventista ni wakarimu sana.
Adventists are very kind.
Ukiwaitisha amen,
When you ask an amen from them, they will give it back to you.
watakupatia. Kama waitishi wanakuangalia
If you don't, they just stare at you
mpaka waulize amen.
until you ask them, amen.
Wapenzi wa Bwana, amen. Si ya kwamba hawana hiyo amen,
It's not that they don't have an amen.
iko, lakini watakupatia ukiomba.
They have it. But they will give it to you when you ask.
Hawa Waadventista hawa wananiangalia hapa.
These Adventists looking at me.
Waadventista ni ngumu wasimame waseme amen,
Adventists, it's hard for them to stand and say amen,
maana watashangaa wengine watawafikiriaje.
because they'll wonder what people think about.
Kwa hivyo hata usikisikia kitu kimewasaidia,
Even if they hear something helpful, they feel burning in them.
anasikia inachoma. Unataka kusema amen, lakini ukikumbuka wengine.
They want to say amen. But when they remember,
Neno la Bwana linaniambia mlango utafungwa.
the word says the door will be closed.
Mlango wa safina utafungwa.
The door of the ark will be closed.
But nothing looks different.
Na hakuna kitakachoonekana tofauti.
Kumbe hata Yesu aliongea hivyo.
Now, even Jesus spoke the same in the book of Matthew chapter 24.
Katika kitabu cha Mathayo 24, alipofikia wakati wa Nuhu, ukianza fungu la 36,
When he came up talking about Noah from verse 36, he says that
36, anasema ya kwamba kama ilivyokuwa wakati wa nani?
as it was during whose time?
Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Noah. That's how it shall be the coming of the Son of Adam.
The way it was.
Vile ilivyokuwa.
Watu walikuwa wanakula na kunywa.
People were eating and drinking.
Watu walikuwa wanaoa na kuolewa.
People got married.
Na sasa hata tumezidi wakati wa Nuhu.
And now we've even exceeded the time of Noah.
Mambo ni makali sasa.
Things are now even sharp.
Lakini bado tunasukuma.
But we are still clinging on.
Kama ilivyokuwa wakati ule wa Nuhu, ndivyo kuja kwake mwana wa Adamu kutakavyokuwa.
As it was in the time of Noah. That's how the coming of the Son of Adam shall be.
Na kwa hivyo siku ya saba
And therefore on the seventh day, God closed the door.
Mungu akafunga mlango. Akafunga mlango bila kuuliza swali.
He closed the door without asking any question.
Bila kukuuliza kama una change your mind.
Without asking,
The door was closed
mlango ulifungwa
and the rain followed.
na mvua ikafuata.
It was bad.
Ilikuwa hivyo.
It was bad.
Ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya. Watu waliangamia.
It was bad. People perished.
Kumbe wangeingia hata hiyo siku ya saba,
Had they enter even on the seventh day?
hata saa, sijui mlango ulifungwa saa ngapi, lakini nafikiria ilifungwa saa 12 jioni.
I don't know what time the door was closed, but I think it was around 6 p.m.
So kama mtu aliingia saa 11 na dakika 50,
So if a man entered at 5:50,
imagine ungeokolewa. That is how good God is.
imagine you would have been saved. Hivyo ndio Mungu ni mwema kwa kiwango hicho.
If you don't believe me, utakapofika mbinguni, kama unaenda, na naamini unaenda, mnaenda, Bwana asifiwe.
Kama huniamini, when you get to heaven, if at all you are going, and I believe you're going, are you going? Praise the Lord.
Ukifika mbinguni, tafuta yule mwizi
If you get to heaven, look for that thief who was on the cross.
alikuwa pale kwa msalaba. Alielewa kitu inaitangwa the 11th hour.
He understood the thing. Hiyo inaitwa saa hiyo saa ya mwisho.
Aliambia Yesu, sikia, hapa vile ninaona
He told Jesus, listen, the way I see things, it's like we are not going anywhere.
hapa hatutoki na hapa hatutoboi, na mimi vile nimekusikia ukiambiwa hapa, wewe ni kama ndiwe mwenye ufalme.
We are not going to make it. And the way I heard you, it's like you are the one who has the kingdom.
Ukija na hiyo kitu inaitwa ufalme, unikumbuke.
When you come with that kingdom, remember me.
Dakika ya mwisho
The last hour, the seventh hour, Jesus is hanging on the cross.
Yesu ananing'inia kwa msalaba, akamwangalia akamwambia, amini leo hii, ninakwambia leo hii, wewe utakuwa nami.
He looked at him. He told him, believe this day. I tell you today, you will be with me.
Can you imagine?
Unaweza kuona,
Yaani wewe miaka yote uishi kanisani
you stay in church of all the years and you miss heaven.
ukose mbinguni. Naye mwizi maisha yake yote yawe anaua akiiba iba huko,
The sinner kills, steals throughout his life.
dakika ya mwisho alilie Yesu, alafu apatikane kwa barabara za dhahabu,
The last minute, he's found in the golden roads.
itakuwa vibaya sana.
That will be very bad.
But I'm saying even the last minute,
Nasema hata dakika ya mwisho kabisa, if ukibadili akili yako, Jesus says enter.
ukichange your mind, Yesu anasema ingia. I wish these people
Natamani watu hawa,
wangeona mlango inafungwa, waanza kukimbia ndani.
they could see the door being closed. They could start running in.
Yesu angewatoa nje.
Jesus could not take them out.
Angesema ingia, mlango inaenda tu ka ka ka, na hakufunga na haraka.
The door was going. He didn't close it quickly, slowly.
Sababu alikuwa anasema ni nani atakaye change mind?
Who will change his mind?
Ni nani?
Who?
Hii kitu inafunga,
This thing is closing.
mutaangamia.
Will you run?
Ikapita nusu, iko 3/4, ingia, ikafunga basi, na akabeba funguo.
Half. Now, robo tatu. Enter. It was closed. That's it. That's end. And he went away with the keys.
Probation.
Rehema.
Hata saa hii tunaishi kipindi cha rehema,
Even this time, we live in a probation time.
grace period, ambao Mungu amekwambia
Wakati wa neema. God has told you the door is open.
iko wazi. Tunapozungumza kuhusu this probation,
When we talk about he rehema, the time that God looks at you and he prepares you, enter.
hiki ni kipindi ambacho Mungu anakuangalia na anakuandaa. Ingia. Anasema ataufunga mlango.
He says, he shall close the door.
Hiyo unasema ya kwamba kila kitu kiko sawa. There is a time it will be different.
You say things are the same. The time will come, mambo hayatakuwa vile vile.
And the difference will be very visible.
Na ile tofauti itakuwa bayana kabisa.
Kufunga huku kwa mlango wa rehema kunamaanisha nini?
What does this closing of probation door means?
Kufunga kwa mlango wa rehema
The closing of the probation door
can be both a point in time and a process.
inaweza kuwa tukio la wakati mmoja, lakini pia mchakato.
Na kuna watu ambao wamejifungia mlango wa rehema tayari.
And there are people that have closed their own doors of probation.
Huu mlango wa rehema unafungiwa individuals
This door of probation is closed individually, kwa mtu binafsi, when you die.
ukifa. Wakati umefariki, mlango wako umefungwa.
When you die, your door is shut.
Uta change mind.
You won't change your mind.
Umeenda, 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 umeenda.
You're gone, you're gone. You're gone.
Hautabadilisha.
You will not be able to change.
Na hata sisi tukibaki, tulie na tuchukue dhambi zako tutubu, haitakubadilisha.
Even when we remain, we cry and take your sin, it won't make any difference.
That is done.
Hilo linakuwa limekwisha.
Mlango wa rehema unaweza fungwa kwa individual
The probation door may be closed to mtu binafsi
wakati anapofanya uamuzi kufikia a point of no return.
when they make a decision ya kufika mahali ambapo hawezi kubadilika tena.
Kwa mfano, Kaini.
For instance, Cain.
Kaini mwenyewe alifikia pale.
Cain himself came to this point.
Judas.
Judah.
Yuda mwenyewe alifika hapo.
Judas himself come to this point.
Na the next thing alifanya ni kujinyonga.
Kitu alichofanya kwa kufuata was committing suicide.
Kwa hivyo mlango wa rehema unafungwa kwako binafsi wakati umedevelop roho ya uasi
Therefore, probation door is closed to you personally when you develop the spirit of rebellion and you deny,
na unakataa na hausikii sauti ya Roho Mtakatifu.
you don't listen to the voice of the Holy Spirit.
You done.
Umekwisha.
Mlango wa rehema unafungiwa Mataifa pia.
The probation door It's closed also to the nations.
Kwa mfano, Sodoma na Gomora.
For instance, Sodoma and Gomorrah.
Neno la Mungu linasema kikombe chao kilijaa.
The word of God says their cup was overflowing.
Sodom ilikuwa imeasi ya kwamba
Sodom had rebelled to the extent that every day
kila siku walikuwa wanavumbua uasi mpya.
they were discovering new evils.
Every day.
Kila siku.
That was their investment.
Hiyo ilikuwa ndio uwekezaji wao.
Wakiamuka hivi, kitu kinafanyika kile hakikufanyika jana.
When they wake up, something is done different from yesterday.
Do you know in Sodom ndio walianza maisha ya LGBTQ?
Je, unajua pale Sodoma is where they started this
Gay, manini.
maisha ya mapenzi ya jinsia moja.
Usifikiri imeanza hati hapa mnashinda mkisema hati Amerika. Sio Amerika imeanza, ilianza Sodom.
Don't think it started in America today. It started from Sodom.
Mungu alituma malaika wawili.
God sent two angels.
Walianza wakiwa watatu.
They started being three.
Wakapita kwa Ibrahimu.
They passed to Abraham.
Watatu walikuwa ni Yesu.
The third one was Jesus.
Na wakaongea na Ibrahimu, tutaangamiza Sodoma na Gomora.
And they spoke to Abraham. We are going to make Sodom and Gomorrah perish.
Si mnajua hiyo hadithi?
You remember that story?
Alafu ilipoisha Yesu akaenda, wakabaki malaika wawili.
When that was over, Jesus left. There remained two angels.
Wakaenda wakamkuta Lutu.
They went and found Lot.
Lutu wako Sodom.
Lot of Sodom.
Wakamzungumzia.
They talked to him.
Ilikuwa ni masaa pia ya jioni jioni.
It was also in the evening time.
Wameingia kwa nyumba ya Lutu.
They entered in the house of Lot.
Punde kidogo wanaume wakatokezea
Just not long, men appeared.
wengi tu, wakasema ya kwamba we Lutu, hebu leta hao wanaume wawili wameingia kwa nyumba yako,
Many in numbers. They said, hey, Lot, bring the two men that have just entered your house.
tunataka kuwajua.
We want to know them.
Na hii kujua sio majina, hiyo ni ile kujua ya kujua.
This knowing is not names. It's the knowing of knowing.
Naye Lutu akatoka nje akawaambia msifanye kitendo hiki.
And Lot went out, told them, don't do that thing.
Lutu mwenyewe akasema ya kwamba nina wasichana wawili.
Lot himself said that I have two girls.
Hapo ndio niko na shida na Lutu.
That's why I have a problem with Lot.
Yaani wewe unataka kupeana wasichana wawili kwa hivi
You want to give your daughters, your two daughters,
uokoe wanaume wawili?
to save two men.
Sina shida na malaika, lakini wewe utapatiana wasichana wako wawili hati majambazi wamekuja kwa hapo kwa mlango,
I don't have a problem with angels. Will you give your two daughters to the robbers who have come to your house?
waseme tutawaangamiza.
They say, we are going to finish you.
Uambie hizi hizi hizi, niko na wasichana wawili, subira na furaha.
You say, hii rahisi. I have two daughters, Subira and Furaha.
Upeane.
You give them out.
Anyways, Lutu mwenyewe akang'ang'ana na wale watu.
You know, Lot himself talk to these people.
They had that mindset
Walikuwa na hayo mafikara.
ya ile unaiona leo hii.
The one that you see today.
Mungu alisema kikombe chao kimejaa,
God said their cup was full
na akaangamiza Sodom.
and he made Sodom perish.
Taifa linaweza fungiwa mlango lote.
The entire nation's door may be shut.
Ninawi iliponea chupuchupu.
Ninawi was about.
Jona alikuwa ameambiwa enenda, nimewapatia siku 40 days, wataangamia.
Jonah was told, go, I've given them some time. They perished.
But they repented
Lakini walitubu katika mchakato.
in the process, wakaokolewa.
They were saved.
Nations yanaweza fungiwa nje.
Mataifa, their doors may be closed.
Mlango wa rehema, one point itafika,
The door of probation, kuna wakati will come.
dunia yote ifungiwe mlango.
The entire world's door will be closed.
Na wakati huo ndio Yesu atasimama na aseme ya kwamba imekwisha.
That's the time when Jesus will stand and say that it is finished.
Atakapoamka ataacha kuwa kuhani mkuu, ataacha kuwa mwombezi wetu
When he wakes, he will stop being a high priest. He shall stop being our mediator.
na achukue mavazi ya kifalme.
He shall take the robes of royal priesthood.
And so we will live a time of no intercessor.
Kwa hiyo tutaishi kipindi ambacho tutakuwa hatuna muombezi.
ambacho kinapatikana katika Ufunuo 15 fungu la 8.
That's found in Revelation 15:8.
The door has closed and we have no intercessor.
Mlango umefungwa, hatuna muombezi tena.
But now before the door closes, kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi.
Lakini sasa kabla mlango hujafungwa, there are things that are happening now here.
Number one, kuna what I call the Advent movement.
La kwanza ni naita vuguvugu la kiadvent.
There is the Reformation time.
Kuna wakati wa matengenezo.
Kuna wakati wa Adventist wanafaa kuamka na kwenda kulihubiri neno.
There are times I always have to wake up and go proclaim the word.
And this is the time that we should reform and revive.
Na wakati sasa ni sasa kwamba tufanye matengenezo na kuamshwa.
Na tuondoke tuihubiri Injili.
And then we go proclaim the gospel.
Kama kuna wakati wa kuongeza nguvu, kama kuna wakati wa kuongeza speed, ni sasa kabla ya mlango wa rehema kufungwa.
That there is a time to energize more. If there is a time to add up the speed, it is now before the probation door is closed.
Inaitwa the reform movement, the Advent movement.
It's called vuguvugu la matengenezo, vuguvugu la marejeo.
Katika kipindi hiki na kwa sasa hivi, kabla ya mlango wa rehema kufungwa, tuna experience nguvu ya early rain.
In this particular time and in this particular moment, before the door of probation is closed, we experience the power of mvua ya vuli.
Wakati mvua ulipomwaga pale wakati wa Pentecoste,
When the time of Pentecost,
wakati nguvu zilipopatikana,
when the power was found,
walifanya kazi tena kwa haraka sana.
they labored in a speedy manner.
Siku moja maelfu wanabatizwa.
In a day, thousands were baptized.
Na kwa hivyo kabla ya mlango wa rehema, hizo nguvu ziko.
And therefore, before the probation door, the power that is there, nguvu ambazo zipo of the early rain, but
No, the power is still there ya mvua wa vuli, lakini watu wa Mungu hawana nguvu.
people of God have no energy.
Neno linasema ya kwamba ndio wako ndani ya Yesu Kristo, lakini Yesu anasema you are neither hot nor cold, you are lukewarm.
The word says that, yes, they are in Jesus Christ, but Jesus says, ninyi si moto wala baridi, nyinyi ni vuguvugu.
Uko ndani ya Yesu lakini you are lukewarm.
You are in Jesus, but you are vuguvugu.
Na anasema nitakutema.
And he says, I'm going to spit you out.
Kabla ya kutemwa, anasema uwe moto.
Before you are spitted out, he says, be hot.
Anasema tufanye kazi.
He says, let's work.
Lakini pia anasema kwa sababu the crisis will be too much,
But also he says, because ile zahma itakuwa kubwa,
kwa sababu shida itakuwa kubwa sana, lazima atatupatia nguvu.
because the problem will be too much, it's a must that he gives us extra energy.
Na hiyo nguvu ndio inaitwa mvua ya masika,
And the power is called the later rain.
ambayo itatayarisha sasa mavuno.
That will prepare now the harvest.
We need that power.
Tunahitaji nguvu hiyo.
We need that power to change us.
Tunahitaji nguvu hiyo itubadilishe.
We need that power to be with us.
Tunahitaji nguvu hiyo iwe nasi.
Mvua ya masika.
It's the later rain.
Kwa sababu Yesu ako karibu kufunga mlango wa rehema.
Because Jesus is about to close the door of probation.
Kabla ya mlango wa rehema kufungwa, jambo la nne litakalopatikana ni kuwekwa muhuri kwa watu wa Mungu.
Before the door of probation is closed, the fourth thing that is supposed to be done is for God's people to be sealed.
Mungu anaweka watu wake muhuri.
God seals his people.
Na najua kuna watu wengi wanafikiria kwamba Sabato ndiyo muhuri.
I know many people think that a Sabbath is a seal.
Lakini ningependa ufikirie zaidi.
But I want you to think more.
Kama muhuri ni Sabato ya Mungu,
If a seal is the Sabbath of God,
hiyo inamaanisha watu wote wanaoenda kanisa Sabato watakuwa na muhuri wa Mungu.
that means all people that attend Sabbath services will have the seal of God.
But it is not so.
Lakini haiko hivyo.
Sabato ni ishara.
Sabbath is a sign.
Anasema ni ishara.
He says it's a sign.
Na ukiwekwa muhuri wa Mungu, utakuwa tayari umeijua Sabato ya Mungu.
And when you are sealed the seal of God, you will already have known the Sabbath already, I believe.
Hii seal Mungu anaweka, huu muhuri anaweka.
The way God seals now, Ephesians says,
Kitabu cha Waefeso kinasema wala msimuhuzunishe Roho wa Mungu
do not make the Spirit of God sad,
ambaye mliwekwa muhuri kwake
from whom you were sealed until the day of redemption.
hadi siku ya ukombozi. It is the Holy Spirit that is sealing God's people.
Ni Roho Mtakatifu anayeweka muhuri watu wa Mungu.
Now, if it is the Holy Spirit that is sealing the people,
Na pamoja na kwamba Roho anawekea muhuri watu wa Mungu,
then it means it's an internal project
hiyo ina maana kwamba ni mradi unaotekelezwa ndani.
ambao hauonekani kwa macho.
It cannot be seen by our eyes.
Sabato is a physical sign.
Sabbath Ni ishara inayoonekana.
Unaweza jua watu wa Sabato wanaenda kanisani siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, lakini wakiketi kuna wale walio tayari na wengine hawako tayari.
You may know the Adventists. They go to church on Sabbath, on Saturday. But when they sit, there are those that are ready and some are not ready.
Kuna wale ambaye Roho anafanya kazi ndani yao na kuna wale ambao hawafanyi kazi, Roho hafanyi kazi ndani yao.
There are those that Spirit is working in them. There are those that Spirit is not working in them.
Na ndio sasa inanileta pointi ya tano ya kwamba kabla ya mlango wa rehema kufungwa kutakuwa na shaking.
That's why it brings me to the fifth point, that before the probation time is over, there shall be pepeto.
Kutakuwa na shaking ambayo itawatoa wale ambao hawakuwa tayari, watatoka
There shall be pepeto that will take out those who are not ready. They will be expelled for them to
ili waweze kutengeneza nafasi ya wale wako nje.
make room for those that are outside.
Ni nani wako nje?
Who are outside?
Yohana 16 fungu la 10 anasema nina kondoo wengine.
John 16:10. He says, I have other sheep.
Kumbe huko nje kuna wengine ambao ni kondoo wa Mungu na hawajakuja.
Therefore, there are others outside there. They have not yet come.
Mungu amewashikilia wasiingie sahi, kwa sababu wakiingia sahi kuna watu wengine watawakwaza.
God is holding them not to come at this hour. Because when they come now, there are people, some that will be annoyed.
Kwa hivyo he is holding them.
So anawazuia.
But when there will be the shaking, watu wengine watatoka.
Lakini pakitokea pepeto, some will leave.
Ellen G. White anasema ya kwamba watu wataingia kanisani, watu ambao haujui walihubiriwa na nani.
Ellen G. White says that people will enter the church. Those that you don't know who preached to them.
The shaking.
Pepeto.
Na shaking itakuja kwa mambo tofauti,
Now, pepeto will come in different things.
including the Sunday law.
Pamoja na amri ya Jumapili.
Itakuwa part ya kusaidia kushake kanisa la Mungu.
It will be one of the ways to help shake the church of God.
Petero anasema itaanza kwa nyumba ya Baba.
Peter says it will start from the house of the Father.
Ufunuo 11 inasema watapimwa walio ndani ya nyumba ya Baba.
Revelation 11 says those that are inside will be measured.
Angalia usitoke.
See that, be careful you don't march out.
Lakini kile kitakufanya usitoke
But that will make you stay, not go out.
ni kuwa tayari sasa hivi.
Will be being ready now.
Na wakati huo kutakuwa na jambo lingine ambalo linaitwa little time of trouble.
And at that particular moment, there'll be another thing, which is called kipindi kifupi cha taabu.
Kutakuwa na taabu.
There'll be trouble.
Na hii trouble sio ya watu wa Mungu peke yake.
And this taabu is not only for God's people.
Elewa, kuna trouble mara mbili.
Understand there are troubles twice.
Kuna little time of trouble na kuna Jacob's time of trouble.
There is muda mfupi wa shida na kuna ile taabu ya Yakobo.
Little time of trouble itahusu watu wote,
Wakati mfupi wa shida will include all people.
wa dini na wasio wa dini, wa Kristo na wasio wa Kristo.
Those who believe and those who don't believe. Christians and non-Christians.
Lakini Jacob's trouble itakuja baada ya mlango wa rehema kufungwa
But ile shida ya Yakobo will come when the door of mercy is closed
na itahusu tu watu wa Mungu.
and will only involve God's people.
Ndio wataimba wimbo namba 78
We'll sing song number 17, saying, how long, how long, O Lord?
wakisema, mpaka lini Bwana utakaa mbali?
You will stay far.
Kumetuchosha moyo
We are weary the way you keep delaying.
kukawia hivi. Watu wa Mungu watamlilia Mungu wakitaka arudi upesi.
God's people will cry unto God, wanting him to come back quickly.
Wacha tuambiane ukweli jioni ya leo.
Let's tell each other the truth. Tonight, let me ask you a question and answer me with all honesty.
Wacha niwaulize swali na unijibu ya ukweli, usinifurahishe.
Don't just make me happy.
Ni wangapi wangetaka Yesu arudi?
How many would wish Jesus to come?
Mkono juu.
Put up your hand.
Angalia, siona kuna wengine hawakuinua.
See, some have not put up their hands.
Wako honest.
They have, wamekuwa waaminifu.
Wale mumeinua, ni wangapi wangependa Yesu arudi leo usiku?
Those that have put up their hands. How many would love Jesus to come this night, today?
Leo usiku. Ya ukweli. Uko, yani uko so ready unataka arudi leo.
Today night. Truth in a truth. You're ready, unataka aje.
Angalia, si unaona mikono imepungua.
See, the hands now are even fewer.
Nyinyi ni waaminifu, mtaenda mbinguni.
You are faithful, you'll make it to heaven.
Mtaenda.
You'll make it to heaven.
Muko hata Yesu ameangalia akasema hamutaki arudi saa hii.
Even Jesus has watched it.
Na naelewa. I can understand.
He comes now, he has understood.
Kuna tu vitu hujamalizana nayo
There are things you are not yet done with.
na ungetaka umalizane nayo.
And you'd love to be done with them.
Lakini wakati ule wa kipindi cha Yakobo wataambia Yesu, umechelewa, umekawia, njoo, njoo upesi.
But at the time, in the time of Jacob, they say, Jesus, you're delaying. You're delaying. Come. Come quickly.
We want to leave this land.
Tunataka kuiacha ardhi We want to go to heaven.
Tunataka kwenda mbinguni. Na ndiyo basi twamalizia na what we call the loud cry.
And that's why we finish by inaitwa kilio kikuu.
The loud cry.
Kilio kikuu.
Kabla ya mlango wa rehema kufungwa.
Before the door of mercy is closed.
Waadventista, kile kitakachotufanya twende,
Adventists, that which will make us go,
the motivating factor
ile jambo la kutupa hamasa,
ni kujua ya kwamba mlango wa rehema uko karibu kufungwa.
is to know that the door of probation is about to be closed.
Na kwa hivyo tutakwenda.
And therefore we shall go.
Ni wangapi wanasema nitakwenda?
How many are saying, I will go?
Ni wangapi wanaambia Yesu nisaidie niondoke?
How many say, Jesus, help me to go?
Mtakatifu Mungu Mwenyezi,
Holy Almighty God, thank you very much for this night.
asante sana jioni ya leo. Tusaidie, tukumbushe, tungependa kuondoka.
Help us. Remind us. We would love to go.
Tusaidie kile kinachotufunga tujifungue.
Make us whatever chains us to be unchained.
Tungependa kwenda.
We would love to go.
Kuwa nasi kila jioni katika jina la Yesu tumeomba.
Be with us every evening. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
The rhythm wanapokuja hapa
As the rhythm comes to the podium
kwa ajili ya wimbo
for the song.
Hapo ndio umefika mwisho wa kipindi chetu cha jioni.
This marks the end of our evening session.
Mungu awabariki sana.
May God richly bless you.
Kabla hatujatoka hapa, tangazo moja dogo.
One announcement before we come out of this place.
Kwaya zote.
All choirs.
Kwaya zote.
All choirs.
Na vikundi vyote.
And all singing groups
Vinaombwa kubaki na waimbishaji wake wote.
Are requested to stay behind with all the choristers.
Magomeni, Rhythm, Wabeba Nuru, Korale, wote mbaki.
All choirs and singers, you're all requested to stay behind.
Baada ya wimbo huu wa kutoka kwa The Rhythm,
After the song from the Rhythm,
kamati ya chakula, kiongozi wake atakuja hapa kutupa matangazo.
The Meals Committee will come and tell us what comes next.
Basi Bwana awabariki.
May God bless us.
Check. Nikasikia sauti ya Bwana Mungu ikisema, nitume nani, nani atakwenda? Ndipo niliposema, mimi hapa nitume, nitakwenda, nguvu umenipa, nitakwenda kwa kujihusisha, sitasema uvivu hakuna kazi kwangu, nitakwenda Bwana kujihusisha.
Pengine kwa nguvu zangu siwezi kwenda, naomba Roho wako mwema niongoze sasa. Kila neno nitalosema watu wakuone, nitangulie, ongoza njia, nami nifuate. Nitakwenda, nguvu umenipa, nitakwenda kwa kujihusisha, sitasema sema uvivu hakuna kazi kwangu, nitakwenda Bwana kujihusisha. Nitakwenda, nguvu umenipa, nitakwenda kwa kujihusisha, sitasema sema uvivu hakuna kazi kwangu, nitakwenda Bwana kujihusisha. Nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kujihusisha. Lord, I will go. Yes, I will go.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wahusika wa kamati ya chakula nafikiri bado walikuwa wanamalizia majukumu, lakini taarifa.